Nipo na mzee wa Element hapa, bado tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunavuta vuta masaa kuelekea ifikie saa 1 ambako tutakwenda kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly Miamba kutokea kule nchini Misri. Vipi, uko vizuri?
Kama kawaida.
Msuli uko wapi?
Msuli upo na ndo naenda kufuata hapo muda si mrefu nimeingia, anao mshikaji wangu kaja nao alianga hapo, ndo naenda kufuata.
Raha ya msuli utoka nao nyumbani umeupiga, watu wanatembea barabarani wanakuona wanasema huyu anda Benjamin Mkapa.
Ni kweli kuna baadhi ya mahali nilipitia, kwa hiyo nikashindwa kuchukua na kuweza kuvaa. Ila hapa upo na naenda kufuata na naona baadaye tutaonana na utauona.
Mechi leo vipi kwanza? Tuanzie hapo.
Ni game ngumu, watu wengi wanajua kwamba ni game ngumu na sisi wenyewe pia tunakubali kwamba ni game ngumu, lakini ndio daya, yani hakuna cha kupoteza. Tunahitaji alama tatu, alama tatu ambazo zitatufanya na sisi kwenye hili kundi tutakuwa tuna alama sawa. Yani kama tunaenda kupata sare kwenye mchezo wa leo ni dhahiri shahiri kwamba tunaweza kujitengenezea mazingira magumu ya kwenda kuqualify kwenda robo finali. Kwa hiyo tunahitaji alama tatu ili za kutuweza sisi kutuweka kwenye nafasi nzuri kuendelea kupambana na kuangalia jinsi gani tunaweza tukavuka kwenye hatua hii ya makundi.
Ukiangalia uhalisia hizo alama tatu mnaweza mkazipata?
Ndio maana nimekwambia ni game ngumu, lakini mimi naamini hata mimi mwenyewe nina kikosi kizuri. Tunaenda kucheza na timu bora namba 1 Afrika, lakini sio kwamba afungiki. Anafungika vizuri, na sisi sasa hivi hata kwenye ubora pale ambapo tumewekwa tu kwa bahati mbaya, lakini itakiwa tushike nafasi ya pili, ikiwezekana hata hiyo nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nikwambie kitaumana na patachimbika hapo ndani.
Huko mtaani wanasema kwamba mechi hii mkifungwa basi itakuwa ni fedhea kubwa sana kwenu kwa sababu ya promo ambayo mmeipiga.
Ni kweli, na ndio maana nimekuambia kwamba tunaenda kucheza mchezo mgumu na wachawi ni wengi. Unavyozungumzia huko mtaani ni wachawi. Wachawi ni wengi, wanaomba hii game tuweze kupoteza. Lakini mimi naamini kwamba hao wachawi kikosi chao kile kibovu, kama wanaweza kupata nao sare na kwa mazingira ambayo wanayoyafanyaga siku zote, itaenda kuisha kwenye kikosi bora kama hiki cha Yanga. Na nikuambie tu wanatuombea dua mbaya na hilo tunalitambua, na wanakesha baadhi ya sehemu nyingi nyingi, hata hapa wapo, ila tunajua. Lakini ndio maana nakwambia kwamba tunaenda kupambana kivumbi na jasho, yaani kwamba kuanzia shabiki, mchezaji mpaka viongozi, ili tuhakikishe tunachukua alama tatu.
Kundi umeliona lakini.
Nimeliona limekaa vibaya, ndio maana tunahitaji alama tatu.
Na mnasema mnakwenda kuzitafuta, kuzipata nako pia ni shughuli nyingine. Al Ahly wamekuja lakini wanaonekana kuwa na mikwara mingi kweli kweli, wakizungumza maneno mengi, wakisema kwamba wao wanaifuatilia sana Simba, wao wakisema kwamba wameangalia sana michezo mitatu tu ya kwenu nyinyi. Wewe unasemaje katika
Hiyo ni wao. Kama wao wanasema mtuangalia sisi kwenye michezo mitatu, na sisi tunaamini tumwangalia kwenye michezo mingi. Kwa hiyo atakayechanga karata zake ataenda kuchukua alama tatu. Kwa hiyo wakisema kwamba ametuangalia sisi kwenye mechi tatu, wanamwangalia huyo ambaye umemtaja Simbilisi, mimi naamini kwamba leo ndo ataenda kuifahamu.
Simbilisi ndo nani tena bwana?
Huyo ambaye umemtaja ndo Simbilisi. Kwa hiyo nikwambie kwamba atakuja kuamini leo hapo ndani kwamba Yanga ndo klabu bora kwa sasa Afrika Mashariki.
Unataka kusema kwamba leo Al Ahly atajua kwamba anacheza na Yanga na sio Simba.
Yes, anasema kwamba amefuatilia Simba kuliko Yanga. Leo anakuja kucheza na Yanga Afrika, ndipo atakapojua kwamba Yanga ndo klabu bora kwa sasa Afrika Mashariki. Asubirie kipigo hapo ndani. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga wasogee uwanjani, uwanja bado unaruhusu, mageti yamefunguliwa, waweze kuingia ndani uwanjani kwa ajili ya kuisupport chama lao. La, kama unasubiria kupata burudani ambayo muda si mrefu tutaipata, baadaye tuje kupata na burudani yetu, sio vibaya, ila hakikisha unafika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Baka Day vipi, imenoga?
Tunaona wananchi wamependeza wengi, mabarakashio unayaona, makanzu unayaona, misuli kama yote. Kwa hiyo hawana dogo wananchi, lolote ambao utakuwa umewatangulizia wao wanalifuatisha.
Bwana, tukutane baadaye baada ya dakika 90.
Nitafute baadaye.